Hujambo sana mtazamaji, karibu sana BlackMambaTV. Leo tumetembea maeneo ya Busia. Tuko Busia County, Busia border. Na nataka tuweze kutembea katika hii Busia town tuone jinsi inavyokaa. Je, wanabiashara wa maeneo haya wanafanya vipi kazi? Naomba kwamba uweze kutembea pamoja nasi. Tutaweza kusafiri mpaka maeneo ya Uganda. Uganda border, tutaweza kupita tuingie Uganda tuweze kuona je, Waganda nao wanafanya vipi kazi yao. So tuko Busia, tembea pamoja nasi. Don't forget to subscribe, like, share pale YouTube. Tuko Busia, Busia border. Kwenye ujambo sana mtazamaji, karibu sana BlackMambaTV. Jinsi nimewaambia tuko maeneo ya Busia na hapa tuko na ndugu huyu ambaye ni mkaazi wa maeneo haya, nataka tuweze kuzungumza pamoja naye.
Yes. Yes.
Ndugu, habari yako?
Nzuri sana.
Kwa majina wewe unaitwa nani?
Bernard Odindo. Kwa majina naitwa Bernard Odindo.
Okay. Oh, na unafanya shughuli gani maeneo haya?
Nashughulika na biashara ya jua kali, cross border business.
Okay.
Yes.
Hii mbunge wa maeneo haya ni nani?
Hapa tuko na wabunge wawili. Pande ile ng'ambo ile ya barabara ni Godfrey Odanga.
Oh, hiyo ni constituency gani hiyo?
Matayos.
Oh, alafu huku?
Hapa ni Mary Emaase.
Oh, na okay.
Teso South. Yes.
Na gavana wenyu ni nani huku?
Mheshimiwa Paul Otuoma.
Oh, Otuoma.
Yes.
Oh, yeye ndio alipua ushindi wa maeneo haya.
Yes, yeye ndiye alikuwa mshindi.
Alimenyana na nani huyu?
Alimenyana na John Sakwa Bunyasi.
Okay. Lakini yeye akaepuka mshindi.
Yes. Kabisa.
Maeneo haya ya Busia border, sababu naona mnapakana na Uganda. Sijui advantage ni gani kwenyu nyinyi kupakana na, unajua kuna counties tofauti. Kuna county kama hii ya Busia ambayo inapakana na Uganda. Kuna kaunti ya Kakamega, hii haina mpaka yoyote ya nchi ingine. So tofauti yenyu na kama Uganda na Kakamega ni gani? Nyinyi mnapata faida gani?
Tofauti ambayo ziko kwa boda ni kwamba mimi naweza tamani kitu kutoka Uganda, naenda pale natoa kwa urahisi. Hata ukiangalia hapa biashara hizi vitu unaziona hapa nyingi zimetoka Uganda.
Zimetoka Uganda.
Yes, na Waganda pia wanakuja hapa, kuna vitu vifaa ambao wanatoa hapa kupeleka upande ule mwingine.
Oh. Okay.
Sasa sisi ni tofauti na wale wengine ambao hakuna biashara ambayo ina cross border.
Okay.
Yes.
Na biashara mingi hapa haswa sana yenye inafanyika sana ni kama gani?
Cereals, fruits,
Yes.
samaki.
Yes.
Hizo ndio biashara ambazo zina cross border sana sana almost daily.
Oh, yeah.
Yes.
So vitu vingi ambavyo vinatoka Uganda ni kama cereals hizi, si ndio?
Cereals inatoka, lakini kwa wakati huu hata Kenya kunao, lakini vitu kama fruits bado zinatoka upande wa Uganda, melon, machungwa, ndizi, lakini vitu kama mahindi tunaona sasa hii inaelekea kuwa 50-50 kwa sababu Kenya pia inayo.
Oh. Yes. Yes. Oh.
Yes.
Na kuna changamoto ambayo mimi nimeface. Kuna tumevuka tukaenda kule Uganda, tukaingia kwenye hoteli. Wanatuongelesha lugha ingine ambayo hatuelewi. Sasa nyinyi huwa mna survive namna gani?
No, unajua mwacha mila ni mtumwa, Muganda ni Muganda, Mkenya ni Mkenya.
Yes.
Ukienda huko hata we mwenyewe lazima ujijue huko Uganda.
Yes, yes.
So ukipata mtu mwenye hawezi kuongea lugha yenye unaelewa, unaelewa huko Uganda. Yes.
Alafu sasa huko tukaangalia ni kumbe hakuna M-Pesa services kule. Sasa mtu procedure mtu kuingia Uganda ni gani?
M-Pesa services ziko sahi mpaka Kampala. Yes.
Oh.
Yes.
Sasa mtu akiingia hapa
Hata uende Katuna utapata M-Pesa huko.
na pesa zetu huku zinafanya kule.
Zinafanya paka.
Za huko ndio sio rahisi kufanya upande huu kwa sababu ya value.
Oh.
Lakini ya hapa hata ukiwa Kampala unaitumia.
Okay.
Yes.
Shilingi moja ya Kenya ni ngapi Uganda?
Hatusemi kwa mambo ya na masilingi. Tunasema kama 10,000 ya Uganda ni 350 ya Kenya.
Oh, ai, kumbe uchumi imeharibika kabisa. Huko 10,000 ni huku shilingi 300.
Sio uchumi imeharibika. Value ya pesa yao na kulingana na maisha yao, wanaona wamesitoselea hapo. Nguvu ya pesa ya Kenya ndio iko juu kwa yao.
So kumaanisha kwamba ukienda Uganda ukiwa na 5,000 ya Kenya wewe utafanya mambo mazuri kule.
Hautafanya mambo mazuri kwa sababu kitu yenye ungenunua hapa shilingi 300 unauziwa huko 15,000.
Oh.
Unaona sasa bado
Sasa hata value bado tu
kuna vitu ina tofauti. Kuna vitu ambao ukinunua Kenya ni rahisi, kuna vitu ukinunua Uganda pia ni rahisi.
Okay. Oh, so
So wanaangalia tu hiyo exchange rate.
Okay.
Kama sasa iko kwa 28, yule Muuganda mwenye unaenda kununua kwake anapiga na exchange rate. Sasa unakuta this small difference.
Okay.
Yes.
Asante sana. Ninapomaliza, sijui ni nini wewe unajivunia kukuwa Mkenya na sio Mganda?
Sasa hii navumilia kuwa Mkenya.
Ehe, unavumilia?
Yes.
Hujivunii? Mimi nadhani ya kwamba unafurahia kuwa Mkenya kuliko kukua kwenye
Nikisema nafurahia kuwa Mkenya, ukiniuliza sababu gani nitakosa jibu.
Oh, yenyewe kabisa.
Yes.
Lakini saa hii sasa wewe unavumilia tu kuwa Mkenya.
Navumilia tu kuwa Mkenya. Yes, bora nilizaliwa Kenya.
Sawa, nashukuru sana kwa muda wako.
Yes.
Sisi tunaendelea kutembea katika maeneo haya ya Busia ili tuweze kuona mandhari.
Yes.
Tunaona eneo hii la Busia, Busia town kweli imeweza kuendelea, kuna biashara imeshika chini sana.
Tuko na serikali ya kaunti ya Busia wametuachilia mwanya kidogo ya biashara.
Yes.
Sasa hatuoni kama wametufinya sana.
Yes.
So tunashukuru.
Alafu mko na advantage, mnauzia mpaka Waganda. Naona huku ndani Waganda wako huku, Wakenya wameingia kule.
Hata mimi nikitaka kwenda huko kuna wale ambao wanakaa within the border.
Oh.
Au wanaenda tu wanarudi.
Okay. So ukiwa mwanabiashara kama hoka hao wenye tunaona hawa, unaweza ukauza hata huko.
Hatuulizwi juu. Yes, hatuulizwi juu tunajulikana huko.
Yes.
Na wale watu wa area hiyo pia tunawajua hapa.
Pia wanajulikana huko.
Hata mmoja akipata shida tunasema huyu anatoka mahali fulani upande ile.
Okay.
Hata mimi nikipata Kenya shida huko, wanasema huyu ni mwenzetu anakaa upande huu wa Kenya.
Yes. Oh.
Yes.
Kwa mfano tu mtu Mganda akuja huku na apatikana ameleta shida huku, askari wa huku ndio wanamshika weke huku ama watarudisha kule?
Wanaangalia ni shida gani. Kuna shida ambayo unaweza patikana nayo uwekwe hapa.
Oh.
Kuna shida ambayo wanaweza kupata nayo wakuregeze kwenyu.
Oh.
Ina depend the kiwango wa faida shida.
Yeah. Oh, uzito wa hiyo makosa umefanya.
Uzito wa hiyo makosa umefanya.
Oh, sasa tunashukuru sana kwa muda wako.
Yes. Yes.
Wache Mungu aendelee kukubariki unapoendelea kufanya kazi yako, ufanye vizuri.
Asante sana, tunashukuru. Bwana tuko wazima.
Asante.
Yeah.
Mpaka wa Uganda na Kenya, Busia.
Karibuni wateja wetu wapendwa, tuna simu tofauti tofauti. Ukiwa na shilingi 1,000 unapata simu. Vilevile tuna betri za simu, tuna betri za shilingi 200 na tuna betri za shilingi 500. Vilevile tuna line za Airtel ambazo ni 50 bob na unapata airtime ya 50 bob tu. Vilevile tuna line za
Tuko Busia, Busia border.
Na nyuma ni 300. Karibia karibia customer.
Kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake. Tuseme uko na Huawei, uko na Tecno, uko na Infinix, uko na Nokia, uko na Samsung, uko na Oppo. Karibia mahali hapa tuweze kukuwekea screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake. Haina haja udanganywe na
Busia Boarder.
Ukitaka USB tunakuuzia kwa bei nafuu. Kila kitu nahitaji kwa simu yako tuko nayo mahali hapa na tunakuuzia kwa bei nafuu. Karibia karibia customer, uweze kupata bidhaa ambazo ni za simu kwa bei nafuu. Na pia bado ukumbuke tuko na earphones, na hizi earphones tunakuuzia kwa bei nafuu. Kila kitu unahitaji kwa simu yako unaipata kwa bei nafuu. Kuuliza swali ni bure, kujibiwa ni bure.
Sana.
Tumeweza kuwatembelea, tumewaletea kitu ambayo ni muhimu sana kwako na kwa simu yako. Tunakuuzia kitu ambayo inajulikana kama kava ya simu. Hii kava ya simu tunakuuzia kwa bei nafuu. Uweze kupata screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake. Tuseme uko na Huawei, uko na Tecno, uko na Infinix, uko na Nokia.
Tuko Busia Boarder.
Karibia customer upate line ya Airtel 4G, kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Vile vile tunafanya SIM replacement. Unachohitajika ni kuja na kitambulisho chako, unapata line yako ya Airtel.
When pride comes, then comes shame. Tutaondoa hii aibu jamani, kwa kushinda kiburi.
Karibia mahali hapa tuweze kukuwekea
The Bible says when pride comes, then comes what? Shame. But with the humble is wisdom. Lazima tushushe, lazima tuondoe aibu, my brother, in the society.
Uko na Infinix, uko na Nokia, uko na Samsung, uko na Oppo.
Kiburi kinatufanya mpaka tukose kushuhudia mahali tulipotoka. Pointi ya kwanza ambayo ni kwamba kwa sababu Mungu ametuinua, ametupa vyeo katika society, ametupa majina
Kwa yule mtu ambaye anatumia simu, yani touch screen, karibia karibia mahali hapa tuweze kukuwekea screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake.
E, mtazamaji, tungali Busia boda.
Kwa yule mtu ambaye anatumia simu, yani touch screen, karibia karibia mahali hapa tuweze kukuwekea screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake. Karibia customer, uweze kupata screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake. Tuseme uko na Huawei, uko na 100 tu peke yake. Tuseme uko na Huawei, uko na Tecno, uko na Infinix, uko na Nokia, uko na Samsung, uko na Oppo. Karibia mahali hapa tuweze kukuwekea screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake.
Eh, hebu kuja.
Haina haja udanganywe na tangazo, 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 tangazo. Kwa yule mtu ambaye anatumia simu, yani touch screen, karibia karibia mahali hapa tuweze kukuwekea screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake. Karibia customer, uweze kupata screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake.
Niaje, unauzaje hii maembe? Ngapi? Si uoshe alafu nikatie.
Tuseme uko na Huawei, uko na Tecno, uko na Infinix, uko na Nokia, uko na Samsung, uko na Oppo.
Na nalipa na simu. Eh?
Karibia mahali hapa tuweze kukuwekea screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake.
Ai. Na huyo msichana mwingine ako na simu?
Haina haja udanganywe na tangazo, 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 tangazo.
Aya, hauna bahati.
Kwa yule mtu ambaye anatumia simu, yani touch screen, karibia karibia mahali hapa tuweze kukuwekea screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake.
Nilikuwa nafikiria utachukua ya simu nikutumie. Sina cash.
Karibia customer, uweze kupata screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake. Na sisi wenyewe tuko mahali hapa. Karibia customer, tuweze kukuwekea screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake. Na ukiwa simu yako imepasuka kidogo,
Niaje baba? Mi naitwa Moses. Na nimetembea hii Busia town kuweza kuangalia venye town yenu inakaa na mambo mazuri yenye iko huku. Nilikuwa nataka kama unaweza kubali tuweze kuzungumza na wewe unieleze kuhusu hii town kama wewe ni mwenyeji wa huku. Alafu tuone tunafanya namna gani.
Mimi si mwenyeji hapa.
Sio unajua wako mwenyeji hapa mwenye anaweza kaniambia tu ka historia kidogo kuhusu hii Busia. Mimi nimetoka zaidi za Eldoret.
Huyu jamaa huyu.
Huyu mwenye amesimama. Acha nimuone, naweza nikampeka kitu kidogo akini. Mtazamaji, tungali Busia boda.
Pia tunasema karibu sana bosi yangu na Mungu akubariki. Mama kutoka na Male, mama yetu ya biashara pia karibu sana wakati tunaendelea. Shida wa mzigo pia tunasema karibu sana. Tunatambua nyinyi ni watu yetu yote. Opix Manyifu pia tunasema karibu. Sospeter Onike pia karibu. Kevo Mnono bila kusahau hoteli ya Jakoya, Baraka Hotel,
Mama, unauzaje ndizi hapo?
Mama Sabuni Liquid Shop, yote na dukani ya simu pia tunasema welcome.
450.
Majuma Hotel, DJ
Na hiyo na niko nayo kwa M-Pesa. Sawa. Ama sijui nikatie maembe. Maembe ni how much? Hebu ni tuone hiyo ya 50.
Dereva mmoja anaitwa Gizee pia yuko na sisi kwa
Hizi zimeiva venye ziko hivi. Unajua naweza kuwa naangalia nafikiria imeiva kumbe bado. Wewe mwenyewe unazijua, niangalie yenye imeiva mzuri.
sherehe. Kesho tunaenda Londiani kuchukua mwili.
Sawa, kata hiyo tuone.
Leo ni siku ya mwisho wa harambee ambapo mama na sisi Tunashukuru, nasema God bless you.
Busia border.
Manager, DJ ngoja kwanza. Manager Transmara Mr. Tony, karibu kwa Harambee.
Huku ndizi iko bei kali sana.
God bless you so much.
Oh.
Wakati unaingia, salamia mganga wa Transmara Bwana Jalegiga. DJ Sekua. DJ Bwana Bob Climax, tunasema pia tunakuhitaji kwa Harambee. Bob Climax tunasema Transmara manager, tunasema thank you very much, asante kwa kuwasili kwa saa bila kuchelewa. Kuna tiketi yako hapa karibu, kuna maji baridi hapa, kuna juice.
Namba ni 07.
Utaona utachagua ni gani. Pombe ni hakuna.
Yes.
DJ Nyang'apo, twende.
Umesema 50.
Na kumbuka pia tutakuwa na Bwana Kamau pia atakuwa kwa harambee hapa ndani ya jukwaa. Bwana Kamau pia karibu sana.
Ana.
DJ endelea. DJ, nimeona Chief Chef all away from Climax Office. Salamia Abdullahi, ambie karange pilau mpaka inuke chocolate. Thank you very much. DJ Epua.
Kwa sawa? Hello. Amina. Busia border. Eh. Wacha tuone kesho. Kesho. Hata unaweza kuja kesho tuchapeko staff ingine. Simu yako inakatika. Tunasema? We niambie tu. Sawa. Mtazamaji, ni kuenjoy maisha ya Busia border. Unanunua maembe hapa na shilingi 50.
Wewe pia ndio usijizoee.
Karibia karibia customer uweze kupata kava kwa bei nafuu. Wale wasichana wanashindaga wakiniuliza uko na ile kava iko na tumaua maua.
Kwa shilingi 100 tu peke yake. Ndio maana nakuambia customer uweze kukaribia mahali hapa niweze kukuwekea screen protector kwa bei nafuu. Nakuambia hata simu yako ikianguka kutoka kwa wardrobe haitapasuka, ama ukiweka funguo kwa mfuko haitapasuka. Yaani hii screen protector inalinda kioo yako ya ndani ya nje kupasuka. Karibia customer uweze kupata.
Oh, naingia huku. Sasa hii ndio no man's land. Bado ni Kenya. Abasikari ba Uganda. Akala abasikari ba Uganda. Ah, kuna mwenye anaongea na kwa gari ameshika nini? Wamekuwa hapo nyuma. Ona baiskeli bana. Uganda side inakuanga active sana, sijui mbona. Mtazamaji, tuko Uganda, Malaba border.
Tuende kwa hii side huko ndio turudi sasa.
Yenje
Ndio habore wa nyokhola khandu khalia kha. Eh? Lunch. Hatukuchange pesa. Umeona hoteli hapa. Umesema nini? Ati tukule.
Hapa ngerekina chao chola basukari awenio baberano obalolere. Haya Bakenya bao. Bas, sendi chewo chakhachaka khukhola ekasi. Bacha khwifisa khamumanye muri sikhulamwinya ta. Sasa nyanga enje ekhole nini, tafute